Sana katika kanisa hili.
In this church. I'm very happy and I humble myself before God
Ninafurahi sana na ninajinyenyekeza mbele ya Mungu kwamba kuanzia leo na kuendelea
that from today on, all our services will be broadcasted.
ibada zetu zitakuwa zinatangazwa.
Hallelujah. They will be broadcasted through the internet.
Zinatangazwa kupitia internet live,
Live. It means that people all over the world
ili watu wote katika ulimwengu mzima wanaweza kutuona.
can be watching us. As we preach right now, or as we are speaking, people can see us from very different places.
Kama tunavyohubiri sasa hivi, tunavyoongea, watu wanatuona katika maeneo mbalimbali.
But today, because it's the first session,
Lakini leo kwa kuwa ni ibada ya kwanza,
I have told my son that we shouldn't be right now in the air.
nimemwambia mwanangu kwamba wakati huu tunaendelea tusiwepo hewani,
Let us record the period,
turekodi hiki kipindi
and then it can be sent into the air later.
na kisha tunaweza kutumwa baadaye.
So when you come in the morning,
Hivyo utakapokuja asubuhi, tunahitaji maombi yako,
we need your prayers. Because from now on, we'll be preaching to the whole world.
kwa kuwa kuanzia sasa na kuendelea tutakuwa tukihubiri ulimwengu mzima.
We thank God for the people who have helped us,
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu waliotusaidia,
especially the people who enabled us to have the instrument, the computer.
hasa wale watu ambao wametuwezesha kuwa na kifaa hiki.
Among them is Sherry Coleman.
Kati yao ni mtu mmoja anaitwa Sherry Coleman.
He bought this computer for me
Alinunua hii kompyuta kwa ajili yangu kama miaka miwili iliyopita.
about 2 years ago. Well, she told me that there are some friends of his
Aliniambia kwamba kuna baadhi ya marafiki zake
of whom I have forgotten the names,
ambao nimeshasahau majina yao, lakini huwa nawakumbuka katika maombi yangu,
but I still remember them in my prayers. They also contributed to the buying of the computer.
kwamba wao pia walichangia katika ununuzi wa hii kompyuta.
Through this computer,
Kupitia kompyuta hii
we'll be able to broadcast all over the world.
tutaweza kutangaza, kutuma matangazo yetu ulimwengu mzima.
So our services, especially the first service,
Kwa hiyo ibada zetu hasa hii ya kwanza,
will be, you can click and see them if you go to our blog.
ukiwa kwenye blog yetu unaweza kuiona.
Hallelujah. So we are very thankful to God.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
We are among very few churches in this country
Sisi ni kati ya makanisa machache sana hapa nchini
who are doing that.
ambao wanafanya hivi.
We are very thankful to God.
Tunamshukuru Mungu sana.
In fact, from our location
Kwa kweli kutoka mahali petu tulipo
and from our environment,
na kutokana na mazingira yetu tulipo, ni kwa neema ya Mungu tu
it's only the grace of God that has enabled us to do that.
kwamba imewezekana jambo hilo kufanyika.
Yes, we have paid the initial cost,
Ndiyo tumelipa gharama za awali
and we know the Lord will enable us throughout.
na tunafahamu ya kuwa Bwana atakuwezesha.
Hallelujah. Are you unhappy for that?
Je, una furaha kuhusu jambo hilo?
Then let us clap the hands for God.
Hebu nyosha mkono kwa Mungu.
Hallelujah. Let us put our hands together because it's He who enabled us.
Hebu tushikamane pamoja, maana yeye ndiye ametusaidia.
For there is nothing impossible before Him.
Kwa kuwa kwake hakuna neno lisilowezekana.
Hallelujah. So it's a very special day today
Kwa hiyo leo ni siku ya pekee sana
that Mlandizi TAG can be seen in the instruments all over the world.
kwamba kanisa la TAG Mlandizi litaonekana katika vifaa mbalimbali katika ulimwengu huu.
Hallelujah. We glorify God who has done that.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kufanya haya.
Hallelujah. Our message today is the first message which will be broadcasted.
Ujumbe wetu wa leo ndio utakaokuwa wa kwanza kutuma.
So you will find that we have altered a bit. You will find that our teaching will be a little bit altered,
Utakuta kwamba mafundisho yetu yamebadilika kidogo,
because we will also be reaching people who are not born again.
kwa kuwa tulikuwa tunawafikia na watu ambao bado hawajaokoka.
So we will be encouraging them
Kwa hiyo tutakuwa tunawatia moyo
to receive the Lord Jesus Christ.
kumpokea Bwana Yesu Kristo.
We want to share with them
Tunataka kushirikiana pamoja nao
the goodness of our Lord Jesus.
wema wa Bwana wetu Yesu Kristo.
And the message of today, which I'm bringing in it to you,
Na ujumbe wa leo ambao nitauleta kwako,
I have entitled it,
nimeupa kichwa
"The Lord is my Shepherd,
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall not want."
And our verse, you can go to Psalms chapter 23.
Na unaweza kwenda kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23.
And before I read, let me pray.
Na kabla sijasoma, hebu nimuombe Mungu.
God, we praise you.
Mungu, ninakusifu, tunakutukuza,
We glorify you. We adore you.
tunakuabudu.
You are our God.
Wewe ni Mungu wetu.
Lord, as we preach,
Bwana, kama tunavyohubiri,
talk to your people everywhere.
sema na watu wako kila mahali.
Talk to us, Lord.
Sema nasi Bwana, tupe nguvu ya kuweza kukufahamu wewe zaidi na zaidi.
Give us the strength to be able to know you more and more. We are very thankful for what you are doing to this church.
Tunakushukuru sana kwa ajili ya lile ambalo unalifanya kwa kanisa hili,
And we are very thankful to the new technology which you have enabled it. You have enabled the world to be able to be used in this way.
na tunakushukuru kwa ajili ya teknolojia hii mpya ambayo umeiwezesha kutumika katika njia hii.
Give us the ability and wisdom to use it properly
Tupe uwezo na hekima ya kuitumia sawasawa na katika mapenzi yako.
and in your will. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Amen. The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall not want. Go direct to Psalms
Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23.
chapter 23. I will read through, and then my brother will also read in Swahili,
Nitasoma na kisha ndugu yangu atasoma kwa Kiswahili,
and then we can go on.
kisha tutaendelea.
The Lord is my shepherd, I shall not be in want. Go on.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
He makes me lie down in green pasture. He leads me beside quiet waters.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Surely goodness and love will follow me in the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
I have been reading from NIV.
Nimekuwa nasoma kutoka katika version ya NIV.
Verse 1,
Mstari wa kwanza, Biblia inasema
the Bible says, the Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
The person who wrote these verses
Huyu mtu ambaye aliandika mistari hii ni Mfalme Daudi.
is David. He wrote these verses.
Aliandika mistari hii,
Most probably he wasn't very comfortable when he wrote these verses.
labda pengine hakuwa na furaha sana alipoiandika mistari hii.
History shows that he was being hunted with a King Saul.
Historia inaonyesha ya kuwa alikuwa akiwindwa na Mfalme Sauli.
He went here and there, running away from the king who wanted to kill him.
Alikwenda huku na kule akimkimbia yule mfalme ambaye alikuwa anataka kumuua.
So as we read these verses,
Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kusoma mistari hii,
if you are not careful, you may think everything was going in a proper direction for this person.
kama wewe sio mwangalifu unaweza kudhani kwamba mambo yote yalikuwa yanaenda vizuri,
But actually, he was living a normal life,
lakini kwa kweli alikuwa anaishi maisha ya kawaida, lakini alikuwa anamwamini Mungu.
but he trusted the Lord. And the hand to receive from the Lord
Na mkono wa kupokea kutoka kwa Mungu ni kwa njia ya imani.
is by faith. He who trusts in him,
Yeye ambaye anamwamini
it's him who receives from the Lord.
ndiye ambaye anapokea kutoka kwa Bwana.
For the Bible says,
Ndiyo Biblia inavyosema, kwa imani
by faith, you can reach anything you want
unaweza kufikia chochote ambacho unataka,
if it's in the will of God, by trusting in Him.
kama ni katika mapenzi ya Mungu, kwa kumwamini.
Hallelujah.
Amen.
So this man trusted God.
Kwa hiyo huyu mtu alimwamini Mungu.
And as we read in history,
Na wakati tunaposoma katika historia,
in the Bible, He was among the kings of Israel
katika Biblia, Alikuwa ni kati ya wafalme wa Israeli ambaye alifanikiwa sana.
who was very, very, very successful. Hallelujah. He put the foundations. He was among the kings who put the foundations of the nation of Israel.
Alikuwa ni kati ya wafalme ambao waliweka misingi ya taifa la Israeli.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And when we read the first verse, would you go back again, please?
Tunapenda kurudia tena mstari wa kwanza.
The Lord is my shepherd, I shall not be in want.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Here, David is trusting the Lord
Hapa Mfalme Daudi anamwamini Mungu
that will never be in want.
kwamba hatakuwa na uhitaji,
For he knows God, the creator of the universe,
maana anajua Mungu aliyeumba ulimwengu
is a God who owns everything.
ni Mungu ambaye ana kila kitu.
Everything in the world was created by him.
Kila kitu kilichopo ulimwenguni kiliumbwa na yeye.
There is nothing which came into being without his being concerned.
Hakuna chochote kilichokuja ulimwenguni pasipo yeye kuhusika.
So he is trusting him that he is my shepherd.
Kwa hiyo anamwamini kwamba yeye ni mchungaji wake, sitakuwa mhitaji.
I'll never be in want. You know, for sheep,
Kwa unafahamu, kwa kondoo
if their shepherd is a person who owns everything,
kama mchungaji wao ni yule mtu ambaye anahitaji anacho kila kitu,
all the nice grasses, water, they belong to this person who is a shepherd for the sheep.
majani yote mazuri, maji, ni mali ya huyu mchungaji wa kondoo.
The sheep will never be in want.
Hawa kondoo hawatahitaji chochote.
Hallelujah. Usually the shepherd is in love of the sheep.
Kwa kawaida yule mchungaji anawapenda wale kondoo,
So the sheep will be treated tenderly.
hivyo wale kondoo watatendewa kwa wema.
Hallelujah. And David knew that God loved him.
Na Mfalme Daudi ajua kwamba Mungu alikuwa akimpenda.
As long as he's going to stay in his shelter,
Kama mtu yeyote ambaye atakaa katika uvuli wake
as long as he's not going to run away from him,
kwa muda wote ambao atakuwa hamkimbii Mungu,
he trusted him that he will never be in want.
aliamini ya kuwa huyu mtu hatakuwa mhitaji.
Hallelujah. Now, if you go to the next verse,
Na sasa ukienda katika mstari unaofuata,
for he founded, next verse, I'm sorry. He makes me lie down in green pasture. He leads me beside quiet waters.
katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Green pasture is everything to a sheep.
Majani mabichi ni kila kitu kwa kondoo,
And he says, he lies me in green pasture.
na anasema ya kuwa hunilaza kwenye majani mabichi.
In fact, this word have been used.
Kwa kweli neno hili limetumika,
Yes. This word have been used. It shows that there is comfort.
inaonyesha kwamba kuna furaha,
He lies me in green pasture.
kwamba ananilaza katika majani mabichi,
The most comfortable position for a person
sehemu iliyo ya yenye furaha zaidi ya mtu
is lying down.
ni kulala chini, ndipo unapojisikia kupumzika zaidi.
That's when you relax most. So this sheep
Lakini sasa hao kondoo wanaamini kwamba
trust that they'll be in most comfortable place as they feed on green grass.
watakuwa katika hali ya furaha zaidi wanapokuwa wanalisha majani mabichi.
David trusts God to do that.
Watamwamini Mungu kufanya hivyo.
David trusts God to do that.
Mfalme Daudi alimwamini Mungu kufanya hivyo.
He trusted in him. He believed in him. He has faith in him.
Alimwamini, alikuwa na imani kwake.
But what is faith?
Lakini imani ni nini?
As Hebrews says,
Kadri kitabu cha Waebrania kinavyosema, sura ya 11 mstari wa kwanza,
chapter 11, verse 1. Hebrews tells us what is faith.
kitabu cha Waebrania kinatuambia imani ni kitu gani.
Faith,
Imani,
Hebrews chapter 11,
sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania
it gives us the definition of faith.
inatupa maana ya imani.
So if you want to know the definition of faith,
Kwa hiyo kama unataka kufahamu maana ya imani,
you can go at Hebrews.
unaweza kwenda kwenye kitabu cha Waebrania.
God wants us to have that faith.
Mungu anataka tuwe na imani ya namna hii.
When we have a faith like that,
Tunapokuwa na imani ya aina hiyo,
God will answer our prayer.
Mungu atayajibu maombi yetu.
God will fulfill what we need.
Mungu atatekeleza kile ambacho tunakihitaji.
Let us read Hebrews. Can you read in Swahili and Arabic?
Nitasoma kwa Kiswahili. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now faith is being sure of what we hope for and a certain of what we do not see. And therefore, he was only hoping, there was a hope that he will get everything. He will miss nothing.
Kwa hiyo lilikuwepo tumaini ya kuwa atapata kila kitu, hata kosa chochote.
But he had to be sure
Lakini lazima uwe na uhakika, maana alikuwa anamwamini Mungu.
because he was trusting God. Hello. Are you sure that you belong to God who owns everything?
Je, una uhakika ya kuwa wewe ni wa Mungu ambaye ana kila kitu?
Are you sure that Jesus Christ, the Son of God, loves you?
Je, una uhakika ya kuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu anakupenda?
Are you sure that he cares for you?
Je, una uhakika kwamba anakujali?
If you are sure and you trust in him,
Kama una uhakika na unamwamini,
hallelujah. If you are sure and you trust in him,
kadri unapokuwa na uhakika na kumwamini na una imani kwake,
and you have faith in him, God will respond.
Mungu atajibu.
God will do what you need.
Mungu atafanya kile unachokihitaji.
God will feed you.
Mungu atakulisha.
God will see to it that you get what is necessary and good for you.
Mungu atahakikisha kuwa unapata kile kilicho chema na cha muhimu kwako.
We don't say you should sit idly
Hatusemi ya kuwa utakaa tu bure na kumwamini tu,
and only trust in him, but you should go around, work, use your hands, use your brain,
lakini lazima uzunguke na kufanya kazi na kutumia akili yako,
but at the same time trusting him.
na wakati huo huo ukiwa unamwamini,
At the same time knowing that he is leading you.
wakati huo huo ukitambua ya kuwa yeye anakuongoza,
At the same time, as the Bible says,
na wakati huo huo kama Biblia inavyosema,
it is him who gives you the strength to become rich.
yeye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Trust in him.
Mwamini, fanya kazi kwa bidii, mwabudu na kumsifu,
Work hard. Worship him and praise him. Tell him that you belong to him.
mwambie ya kuwa wewe ni mali yake,
He is responsible to take care of you.
yeye anahusika kukutunza wewe.
Remind him, for he hears.
Mkumbushe kwa kuwa yeye anasikia.
Hallelujah. Amen. And when we go to the third verse,
Tunapoenda katika mstari wa 3,
can you read in Swahili, please?
kitabu cha Zaburi
The third verse.
sura ya 23 mstari wa 3,
Yes.
hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Hallelujah. He says, verse 3, he restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. He restores my soul and he guides me in the path of righteousness for his.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Hello. Without God, it's impossible for man to live a righteous life.
Pasipo Mungu haiwezekani kuishi maisha ya haki,
But God
lakini Mungu
will give you strength, will give you the ability to be able to live a righteous life
atakutia nguvu, atakupa uwezo wa kuweza kuishi maisha ya haki kama ukimwamini.
if you trust in him. For the Bible says, it's in Jude,
Kwa kuwa Biblia inasema katika kitabu cha Yuda,
the grace of God has been revealed, which teaches us
neema ya Mungu imefunuliwa ambayo inatufundisha kumtii Mungu.
to obey God. Hallelujah. What is grace? Hello, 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 hello. Hello. Are you there?
Neema ni kitu gani?
Grace is God's enablement.
Neema ni uwezesho wa Mungu.
You are not able to do something.
Wewe huwezi kufanya kitu,
God gives you the ability to be able to do.
Mungu anakupa uwezo wa kuweza kufanya kile kitu.
You are not able to live a holy life on your own power.
Wewe mwenyewe huwezi kuishi maisha matakatifu kwa nguvu zako.
There is power above every power.
Iko nguvu juu ya nguvu zote inayotoka kwa Mungu muumbaji wa ulimwengu.
From God, the creator of the universe. If you trust him, if you beg him, he'll give you strength to be able to live a holy life.
Kama ukimwamini, kama ukimwomba, atakupa nguvu ya kuweza kuishi maisha matakatifu
Hello? And the flock of him, the flock,
na lile kundi lake.
Because you are a sheep in the flock of Jesus Christ.
Kwa kuwa wewe ni kondoo katika lile kundi la Bwana Yesu Kristo.
If you are a sheep in the flock of Jesus Christ,
Kama wewe ni kondoo katika kundi la Bwana Yesu,
you'll be given ability to live a holy life.
utapewa nguvu ya kuweza kuishi maisha matakatifu.
For from his flock,
Maana kutoka katika kundi lake
holy life is necessary.
utakatifu ni muhimu sana.
God says, be ye holy, for I am holy.
Mungu anasema iweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu.
Holiness comes from him
Utakatifu unatoka kutoka kwake
and comes to us by grace.
na unakuja kwetu kwa neema.
Accept his grace and you'll be able to live a holy life.
Kubali neema yake na wewe utaweza kuishi maisha matakatifu.
You'll be able to overcome sin.
Utaweza kuishinda dhambi.
You'll be able to overcome drugs.
Utaweza kushinda madawa ya kulevya.
You'll be able to overcome fornication.
Utaweza kushinda uzinzi.
You'll be able to overcome so many kinds of sin.
Utaweza kushinda dhambi nyingi za aina zote.
Accept his grace.
Kubali neema yake.
Trust in him.
Muamini yeye.
Beg him.
Muombe.
Say, I'm weak, Lord.
Sema mimi ni dhaifu Bwana, nitie nguvu.
Give me strength. He'll give you strength. For he has done it.
Atakupa nguvu maana amefanya.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. I'm speaking of something I know and I have experienced.
Nazungumzia kitu ninachokijua na nilichokipitia.
I was once as a normal sinner.
Wakati fulani nilikuwa ni mwenye dhambi.
Behold now, God has given me power and strength to be able to shy away from fornication, to be able to shy away from drunkenness, to be able to shy away from every kind of sin.
Angalia sasa, Mungu amenitia nguvu sasa kuweza kuacha mambo ya uzinzi, kuweza kuacha mambo ya ulevi, kuacha kutenda mambo yote ya dhambi.
It wasn't by power of my own.
Haikuwa ni kwa uwezo wangu mwenyewe, ilikuwa ni kutokana na nguvu zake.
It is from His power. Every morning when I wake up, I look up in the clouds and say, Lord, give me enablement to be able to walk in holiness, to be able to walk in your prescription.
Kila siku asubuhi ninapoamka, ninaangalia juu mawinguni, ninasema Bwana nitie nguvu niweze kutembea katika utakatifu, niweze kutembea katika kanuni zako.
Hallelujah. Hallelujah. So trust Him.
Kwa hiyo muamini,
Don't go away from His flock.
usiende mbali na kundi lako,
Don't astray far from His flock.
usiyumbe mbali na kundi lako.
Praise God. So, it's by God's grace, it's by God's enablement, you'll be able to move in holiness.
Kwa hiyo ni kwa neema ya Mungu, ni kwa uwezo wa Mungu unaweza kutembea katika utakatifu.
You'll be able to do other things.
Utaweza kufanya mambo mengine
Even you are taking care of your work,
hata kwenye shughuli zako mwenyewe unazozifanya, kufanya biashara, chochote ambacho unafanya,
doing business, doing whatever you are doing. If you trust God and you belong to Him,
kama ukimwamini Mungu na wewe ni mali yake,
God will give you grace to be able to do that.
Mungu atakupa neema ya kuweza kufanya hivyo,
For it's God who gives you the life you're living.
kwa kuwa ni Mungu ambaye anakupa uzima ulionao.
And if you are in His flock,
Na kama wewe uko kwenye kundi lake,
it's Him who is supposed to give you strength.
ni yeye ambaye anapaswa kukupa nguvu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hello? And when we go to the fourth verse,
Na tunapokwenda kwenye mstari wa 4,
it also adds the fourth verse,
mstari wa 4,
Psalms 23:4.
Zaburi ya 23 mstari wa 4,
Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Hallelujah.
Amen.
Here he is saying,
Hapa anasema,
is as if he is saying this.
ni kama anasema hivi,
In the world there are so many problems.
katika ulimwengu kuna matatizo mengi mno.
Sometimes you have to pass through circumstances which are very threatening.
Wakati mwingine unalazimika kupita kwenye mazingira ambayo yanatisha sana,
Circumstances which show, which portray that you may even die when you pass through them.
mazingira ambayo wakati mwingine yanaonyesha kwamba pengine unaweza hata kufa wakati unapoyapitia,
So terrifying environment.
mazingira yanayotisha.
But if you are in the flock of the Lord Jesus Christ,
Lakini ukiwepo katika kundi la Bwana Yesu Kristo,
and if you are sure that you are not straying away from His flock,
na wewe upo na uhakika kwamba huendi mbali na ile kundi, kama Mfalme Daudi anavyosema, hutaogopa mabaya.
just as David said, you will fear no evil. For God is all power.
Kwa hiyo Mungu ana nguvu zote,
All the powers in the universe
nguvu zote zilizoko katika ulimwengu
will never overcome His power, because He is Him who created all the power.
haziwezi kumshinda nguvu zake, maana ni yeye aliyeviumba hizo nguvu zote.
So if you belong to him and he's taking care of you,
Kwa hiyo kama wewe ni mali yake na yeye anakutunza, hakuna lolote linaloweza kukutisha.
nothing can terrify you. Hello? This is obtained by faith.
Hii inapatikana kwa njia ya imani.
You should trust that it will be so.
Lazima uamini ya kuwa itakuwa hivyo na itakuwa.
And it becomes. Hello? You may say, how sure are you, Pastor?
Unaweza kusema, mchungaji, wewe una uhakika gani?
I'm certain.
Mimi nina uhakika, na uhakika 100%, na uhakika wangu umethibitishwa na neno la Mungu na yale ambayo yanatokea ulimwenguni.
I'm 100% sure. And my certainty has been proved by the Word of God and by what is happening in the world. It's so stupid
Ni jambo la kujinga sana
when in the normal way, when you say a person can pray
katika njia ya kawaida unaposema ya kuwa eti mtu anaweza kuomba
and a lame person can be healed.
na mtu ambaye ni kiwete akasimama akapona.
This is what the Bible says.
Ndilo ambalo Biblia inasema
You pray and miracles will happen.
kwamba mtaomba na miujiza itatokea
By only believing and trusting.
kwa njia ya kuamini tu.
We have prayed upon sick people.
Tumewahi kuwaombea wagonjwa nao wakaponywa na Yesu Kristo.
They have been healed by Jesus Christ. All over the world, Jesus Christ is performing miracles.
Ulimwengu mzima Yesu Kristo anafanya miujiza
By only obeying what is said in Him.
kwa njia ya kutii tu kile ambacho anasema kwenye neno lake.
Hallelujah. And therefore, I'm certain.
Na kwa hiyo mimi
I'm certain that He will take care of me.
nina uhakika kuwa atanijali, atanitunza.
Even though I pass through the valleys of death.
Japo ninapita katika maeneo magumu mabaya,
Let me assure you, maybe you are passing through a valley of death.
hebu nikuhakikishie kwamba ingawaje unapita kwenye bonde la umauti,
Maybe you are passing through very tough area.
labda unapita kwenye mambo magumu sana, hebu nikukumbushe, mkumbuke Bwana,
Let me remind you, remember the Lord. The Lord who created the earth and the heavens.
yeye aliyeumba ulimwengu na mbingu na nchi.
He is your shepherd.
Yeye ni mchungaji wako, yeye ana uwezo, yeye atajali.
He is able. He will take care. Trust in Him.
Mwamini,
Say, Lord, I trust you through this thing.
mwambie Bwana, nakuamini katika jambo hili, najua utanipitisha, nakuamini wewe, nakuamini wewe,
I know you will take me through. I believe you. I trust in you. I know the time will come.
najua kuwa wakati utakuja
The dawn will come.
ambao wokovu utakuja, asubuhi itakuja,
Dawn. Hallelujah. Dawn for me is coming.
asubuhi yangu inakuja,
When this shadow will be away.
wakati uvuli huu utaondoka,
When this darkness will move away.
wakati giza hili litakapoondoka, na mimi nitakusifu na kukutukuza
And I will glorify and praise you. That is you, it is you, Jehovah Rapha, who has helped me.
kwamba wewe ni Yehova Rafa ambaye umenisaidia.
I'm waiting for the day when I'll be helped.
Naisubiri siku ile ambayo utanisaidia,
I'm waiting for the day when you intervene in my situation.
naisubiri siku ambayo wewe utaingilia kati katika hali yangu.
Hallelujah! We are serving a very wonderful God.
Tunamtumikia Mungu wa ajabu sana,
We are serving a God who loves us.
tunamtumikia Mungu anayetupenda.
The Bible says this, especially in John chapter 3, verse 16.
Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba maana kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
For God so loved the world that he sent his only begotten Son,
kiasi cha kumtumia mwanawake wa pekee,
that whoever believes in him should never perish.
hivyo kwamba yeyote amwaminie asipotee.
Hallelujah. We are not going to perish in our turmoil.
Hatuendi kupotea katika shida zetu,
We are not going to perish in our problem.
hatuendi kuangamia katika matatizo yetu.
Let us call aloud to him who loves us.
Hebu tuite kwa sauti kuu yule ambaye anatupenda,
Hallelujah. Call to him, he hears.
mwite yeye, anasikia.
And God have made us principles.
Na Mungu ametupa kanuni,
He says, if you call on me, I will respond.
anasema ukiniomba nitajibu, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
I will rescue you, and you will glorify me. Now you should glorify him after anything he does for you.
Baada ya kufanya chochote kwako, lazima umtukuze, msifu.
Praise him. Hallelujah. Hallelujah. Yes, environments may be God the other way round.
Ndiyo, mazingira yanaweza kuwa kama yanaelekea kwa upande mwingine, lakini yaambie mazingira yako,
But tell your environment, tell your circumstances,
yaambie mazingira yanayokuzunguka kwamba mazingira, subiri, namjua Mungu atanishughulikia, najua Mungu ataingilia,
that circumstance just wait. I know God will take care. I know God will intervene. I know every situation is in control.
najua kila mazingira yamedhibitiwa.
Believe in him.
Mwamini, mwamini.
Trust in him. God is touched by faith.
Mungu anaguswa na imani.
Hallelujah.
Kama Ayubu.
Job says, although I'm passing through this difficult time,
Ayubu anasema, ingawaje napita katika nyakati hizi ngumu,
all my properties have been destroyed.
mali zangu zote zimeharibika, nyumba zangu zote zimeharibika,
All my houses have been destroyed. My own wife has forsaken me.
mke wangu ameniacha, lakini najua
But I know my Redeemer is alive.
mtetezi wangu yu hai.
A time will come when we will stand.
Wakati utakuja atakaposimama.
Hallelujah. Hallelujah. And Job trusted God.
Na Ayubu alimwamini Mungu, alimwamini kwamba
He trusted him so much that God didn't stay there in heaven.
Mungu hakubaki juu mbinguni.
He descended when time came.
Wakati uliofika akaamua kushuka, akamwokoa Ayubu.
He redeemed Job. And all the things he had lost,
Mambo yote alikuwa ameyapoteza, Mungu akayarejesha kwake,
God returned it back. And more, more, and more.
na mengine na kuzidi.
Hallelujah! It is faith in him which makes him respond.
Ni imani kwake ndio ambayo inamfanya yeye atende.
Hallelujah. So David here
Hapa Daudi anasema, anatufundisha kumwamini.
is teaching us to trust in him. The fifth verse
Mstari wa 5,
says, you prepare a table before me in the presence of my enemy. You anoint my head with oil, my cup overflows.
waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Hallelujah! Even if your enemies want to go to make you hungry,
Hata kama maadui zako wanataka kukufanya usikie mwenye njaa,
the Lord will feed you.
Mungu atakulisha, kwa kuwa wewe ni mwanawe,
For you are his son. For you belong to his flock.
maana wewe ni uko kwenye kundi lake,
Hallelujah. And since he owns everything,
na kwa kuwa yeye anamiliki kila kitu,
no matter what the enemies will do,
haijalishi maadui watafanya nini, hataweza kukugusa wewe.
they won't be able to touch you. He'll protect you.
Atakulinda, atakulisha.
He will feed you. Hallelujah. Do you know the key to enter into God's
Unajua ufunguo wa kuingia katika mambo haya, ahadi hizo, ni kwa kumwamini.
promises? Is by trusting in Him. Now, how do you trust in Him?
Sasa unamwamini namna gani?
How do you make your faith grow?
Unaifanyeje imani yako ikue?
Hallelujah! You don't need to go to the university in order to be able to do that.
Uhitaji kwenda chuo kikuu ili uweze kufanya hivyo.
Read His Word.
Soma neno lake.
It's through His Word that our faith is lifted up.
Kupitia neno lake imani yetu inainuliwa.
Hear His Word.
Sikiliza neno lake.
By hearing His Word,
Kwa kusikiliza neno lake,
hallelujah. By hearing His Word, by reading the Bible,
kwa kusikiliza neno lake, kwa kusoma Biblia,
your faith will be lifted up.
imani yako itainuliwa.
For faith comes by hearing the Word of God.
Maana imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
That's what Romans tells us.
Ndivyo kitabu cha Warumi kinavyotuambia.
Hallelujah! So if you want faith, you have to read the Word.
Kwa hiyo kama unataka imani, lazima usome neno la Mungu,
You have to hear the Word of God.
lazima usikilize neno la Mungu, lazima uwasiliane na Mungu, maana lazima pia usikie kutoka kwake.
You have to communicate to God. Because you also have to hear from Him. Praise God. Praise God. Maybe you say it's very hard to hear from Him.
Labda utasema ni vigumu sana kusikia kutoka kwa Mungu.
Continue talking to Him.
Hebu endelea kusema naye,
Continue being filled with the Spirit of God.
endelea kujazwa Roho Mtakatifu, endelea kusoma neno lake
Continue reading His Word. And continue praising Him.
na endelea kumsifu.
I tell you, and they will come.
Ninakuambia siku itakuja
When God will have to speak to you, you will hear with your own heart or your own ear,
ambapo Mungu atasema na wewe, utasikia kwa moyo wako mwenyewe au kwa sikio lako mwenyewe,
saying, my son,
akisema, mwanangu, binti yangu, ninakupenda, ninakujali.
my daughter, I love you. I care. Hallelujah. Hallelujah. I'm speaking this with all the confidence.
Ninasema hili kwa uhakika, kwa uhakika nina uzoefu wake
With all the confidence. I have an experience in this that you'll never talk to God forever.
kwamba hutasema na Mungu siku zote ikiwa unamwamini, ikiwa unamsifu,
Trusting in Him, praising Him, without Him corresponding to you.
pasipo yeye kuwasiliana na wewe.
He's a God who communicates.
Yeye ni Mungu ambaye anawasiliana, yeye ni Mungu ambaye anajibu maombi.
He's a God who responds to prayer. Hallelujah. Now you have to be a sheep in His flock.
Sasa lazima uwe kondoo kwa kupewa malisho yake, kundi lake.
Let me talk to a person who is not born again.
Hebu nizungumzie kuhusu mtu ambaye hajaokoka.
Let me talk to you.
Hebu niseme na wewe,
In order to enter into the flock of Jesus Christ,
ili kuingia katika kundi la Bwana Yesu Kristo
you have to be born again.
ni lazima uokolewe.
Maybe you'll say it's a complex statement to say being born again.
Pengine utaona ni neno gumu kuambiwa ya kuwa uzaliwe mara ya pili.
It's very simple.
Ni jambo ambalo ni rahisi sana.
I'll give you the ABC of being born again.
Nitakuelekeza kanuni,
Hallelujah. But right now, let us go. I'll give you this, the ABC as I'll be concluding.
nitakupa hizo kanuni wakati ninapokuwa namalizia.
Because in order to be able to get this,
Kwa kuwa ili uweze kupata hili, lazima uwe umezaliwa mara ya pili.
you have to be born again. You have to belong to the flock.
Lazima uwe katika kundi.
You have to call yourself a daughter or a son of God.
Lazima ujiite kuwa wewe mwenyewe ni mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Now let us read verse 5.
Tusome mstari wa 5, Zaburi ya 23 mstari wa 5.
You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. You anoint my head with oil, my cup overflows.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
What does it mean to anoint? He says, you anoint the oil.
Ina maana gani kusema unanipaka mafuta?
You anoint my head with oil, my cup overflows.
Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Oil in the Old Testament
Mafuta katika Agano la Kale
signified the Holy Spirit.
yalikuwa yanasimama mahali pa Roho Mtakatifu.
When a king was, or a king or a prophet, or
Wakati nabii au mfalme au kuhani
was given the work of being a prophet,
alipokuwa anawekwa kwa ajili ya kazi ile ya kuwa nabii, ilibidi kwanza apakwe mafuta.
he had to be anointed with oil. At the moment he was being anointed with oil, the Holy Spirit came.
Wakati alipokuwa anamiminiwa mafuta, Roho Mtakatifu alishuka juu yake.
So the oil is connected to the Holy Spirit.
Kwa hiyo mafuta yameunganishwa na Roho Mtakatifu.
So when he is talking about the Holy Spirit,
Kwa hiyo anapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu
or when he is talking about the oil,
na anapozungumzia kuhusu mafuta, anazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu.
he is talking about the Holy Spirit. He says, my cup overflows.
Anasema na kikombe changu kinafurika,
He has been filled with the Holy Spirit, then his cup overflows.
kwamba huyu amejazwa na Roho Mtakatifu, ndio kwamba kikombe chake kinafurika.
The love of God overflows.
Upendo wa Mungu unafurika juu yake, ingawaje anapita kwenye shida,
Although he is passing through difficulty. But God has been anointing him with oil.
lakini Mungu amekuwa amempaka mafuta.
God wants to anoint you with oil.
Mungu anataka kukupaka mafuta.
God wants you to be overflowed with his joy.
Mungu anataka wewe ufurike kwa furaha yake.
Hallelujah. God wants you to be prosperous
Mungu anataka wewe ustawi katika mambo yote.
in everything. Hello? Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
You better believe.
Ni heri uamini, maana ukiamini
Because if you believe, you will go against the devil.
utakwenda kinyume na shetani, utakwenda kinyume na mipango yake, maana utajua mahali ambapo wewe unakaa.
You will go against his plans. Because you know where you belong. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God. The last verse, he says, surely goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Mstari wa mwisho unasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
As I have said,
Kama nilivyosema,
now David is saying, surely goodness and mercy will follow me all the days of my life.
Mfalme Daudi anasema hakika wema utanifuata siku zote za maisha yangu.
He is speaking in faith.
Yeye anazungumza kwa imani,
He is trusting God that goodness and mercy will follow him forever.
anamwamini Mungu kwamba wema na fadhili zitamfuata siku zote.
He is testifying to his enemies
Anashuhudia kwa maadui zake
that goodness and mercy will follow him.
kwamba wema na fadhili zinamfuata.
Do you testify that?
Je, wewe una ushuhuda huo?
Speak it. Do you say it?
Sema. Je, wewe unasema
Or you just say, I will always be poor?
au unasema
Oh, I was born in Africa.
siku zote mimi nitakuwa maskini,
People are very poor here, and therefore we are going to die in poverty.
nilizaliwa Afrika, mambo yote hapa ni magumu, kwa hiyo tutakufa kwenye umaskini.
Please
Tafadhali
speak positively so God will respond.
sema mambo mazuri ili Mungu aweze kutamka.
We have got a good God.
Sisi Tunaye Mungu mzuri, Mungu wa Marekani, Mungu wa Uingereza, Mungu wa Afrika ya Kusini,
A God of America, a God of England, a God of South Africa, a God of whatever, say them anything.
Mungu wa sehemu yoyote ile, ndiye Mungu wako.
He is your God. He can lift you up.
Anaweza kukuinua, anaweza kukubariki.
He can bless you. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God. Now let me tell you, if you are not born again, what must you do to enter into the flock of Jesus Christ?
Sasa hebu nikwambie, kama wewe hujaokoka, unapaswa ufanye nini ili uingie kwenye kundi la Yesu Kristo?
What must you do?
Unapaswa ufanye nini?
They are very simple principles.
Kuna kanuni ambazo ni rahisi sana.
Now I'm talking to those who haven't received Jesus Christ as their born again.
Sasa nasema kwa hao ambao bado hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao,
What they should do in order to be able to enjoy those benefits we have been talking,
wanaopaswa kufanya ili waweze kufaidi au matunda ambayo tumetamka hapa, lazima wazaliwe mara ya pili.
they are to be born again. How do I become born again?
Je, nawezaje kuzaliwa mara ya pili?
Let us read here.
Hebu tusome hapa.
Please turn with me
Tafadhali fungua pamoja nami
to the book of John,
katika kitabu cha Yohana
chapter 1,
sura ya kwanza
verses 11,
mstari wa 11,
12,
wa 12
and 13.
na wa 13.
I read in Jesus' name.
Nitasoma katika jina la Yesu.
The Bible says, now here, if we had to start from the first verse
Biblia inasema hapa, kama tukianzia kwenye mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho,
to the last verse, you will know that this person who is being saved here
utatambua ya kuwa huyu ambaye anasemwa hapa ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ. So he is the one who is being saved.
Yeye ndiye anazungumziwa hapa.
Now verse 11 says, he came to what, I'm sorry if I have opened the wrong place.
Sasa mstari wa 11 unasema,
John chapter 1,
Yohana sura ya kwanza mstari wa 11,
verse 11. Yes, he came to what which was his own, but his own did not receive him.
alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea,
Yet to all who received him,
bali wote waliompokea
to those who believed in his name, he gave the right to become children of God.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake,
Children born not of natural descent, nor of human decision, or husband's will, but born of God.
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus came to this world.
Yesu alikuja ulimwenguni hapa.
Jesus preached across the Middle East.
Yesu alihubiri kule Mashariki ya Kati,
But most of the people who heard him,
lakini watu wengi ambao walimsikia
they didn't receive him.
hawakumpokea.
The nation of Israel as a nation
Taifa la Israeli kama taifa lilimkataa,
rejected him. But still, he was their shepherd.
lakini bado yeye alikuwa ni mchungaji wao, yeye alikuwa anawamiliki.
He owned them. That's why here the verse says,
Ndio maana hapa huu mstari unasema alikuja kwa watu wake, lakini watu wake hawakumpokea, walimkataa.
he came to his own, but his own did not receive him. They rejected him. However, some of them received him.
Lakini baadhi yao walimpokea.
To those who received him, he gave them the ability to become the sons of God.
Kwa wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
So, Jesus Christ,
Kwa hiyo Yesu Kristo
if you are going to receive him, he will give you the ability to be a son of God.
kama ukimpokea atakupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
Now, if you have been given that ability,
Na kwa hiyo kama umepewa huo uwezo,
you are born into the family of God.
wewe unakuwa umezaliwa kwenye familia ya Mungu, unakuwa mmoja wa kundi la Bwana Yesu.
You become the flock. Hallelujah. So, and he clarifies it further.
Na hapa anazidi kuelezea
He's saying you are being born, yet to all, verse 12, yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God.
mstari wa 12 unasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He gave them ability to become the children of God.
Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu
Those who believed in his name.
wale Waliaminio jina lake,
They believe in his name.
waliaminio jina lake,
That the name of Jesus Christ is powerful.
kwamba jina la Yesu Kristo lina nguvu,
That the name of Jesus Christ can bring difference, the difference.
kwamba jina la Yesu Kristo litaleta tofauti.
Praise God. Those who believe in his name, he gave them the ability to be the sons of God.
Wale waliaminio jina lake aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
So if I want to remain in his flock,
Kwa hiyo kama mimi nataka kubaki kwenye kundi lake,
if you want, you have to continue trusting in the name of Jesus Christ.
lazima kuendelea kuamini katika jina la Yesu.
You should trust in his name.
Lazima uamini jina lake.
Speak his name against your problem.
Tamka jina lake kinyume na matatizo yako.
His name is powerful.
Jina lake lina nguvu.
Speak it.
Liseme.
As you start speaking,
Utakapoanza kulisema,
sometimes you may think may seem not to respond.
wakati mwingine mambo yanaweza kuwa kama hayafanyiki hivi.
Go on and on.
Endelea tena na tena, sema tena na tena, mazingira yatatii.
Speak again and again. The situation will pass. Hallelujah. So, if you want to come into the flock or to remain the flock of Jesus Christ,
Kwa kama unataka kuingia au kubaki katika kundi la Bwana Yesu Kristo,
you have to trust the name of Jesus Christ.
lazima uliamini jina la Yesu Kristo.
You have to receive the Lord Jesus Christ.
Lazima umpokee Bwana Yesu Kristo.
There then, you are going to be reborn.
Hapo ndipo ambapo utazaliwa tena, utazaliwa mara ya pili.
You are going to be born again. Because verse 13 says,
Kwa kuwa mstari wa 13 unasema,
children born not of natural descent, nor of human decision, or husband's will, but born of God.
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
So, you are born again into the family of God.
Kwa hiyo wewe unazaliwa upya kwenye familia ya watu wa Mungu, sio kwa mapenzi yako mwenyewe,
Not by your own will. Not by the will of your biological parents.
sio kwa mapenzi ya baba yako wa asili,
But it's the will of God,
bali kwa mapenzi ya Mungu,
your spiritual father.
baba yako wa kiroho.
Because the Bible says, spirit will give birth to spirit.
Kwa kuwa Biblia inasema roho huwa inazaa roho,
That's what the Bible says.
ndicho Biblia inachosema,
And flesh gives birth to flesh.
na mwili huwa unazaa mwili.
So when you trust and believe in God
Kwa hiyo unapomwamini Mungu
and receive the Lord Jesus Christ as your Savior
na kumpokea Bwana Yesu Kristo kama mwokozi wako na kuamini katika jina lake, unazaliwa katika familia ya Mungu, unakuwa mwana wa Mungu.
and trust in His name, you are born into a family of God. You become a son of God. Then you enter into the flock of Jesus Christ.
Hivyo unaingia katika kundi la Bwana Yesu Kristo.
If now you continue trusting in Him and believing in Him,
Kama sasa unaendelea kumwamini, kuendelea kumwamini, kusoma neno lake, kumwabudu,
reading His Word, worshiping Him, then, as he says in verse 3
kisha kama anavyosema kwenye mstari wa 3 na wa 4 na wa 5,
and 4 and 5, goodness and mercy will follow you all the days of your life.
wema na fadhili vitaendelea kukufuata katika siku zote za maisha yako,
And your cup will overflow with the love of God.
na kikombe chako kitafurika kwa upendo wa Mungu.
What does it mean that it will overflow?
Je, ina maana gani kusema kwamba itafurika?
The goodness of God won't end with you only.
Kwamba wema wa Mungu hautaishia kwako wewe.
The goodness of God will come to you, fill you, and then it will overflow to your neighbors.
Wema wa Mungu utakuja kwako, utakujaza, na kisha utafurika na kumiminika kwenda kwa majirani zako.
It will overflow to the other people.
Utakwenda kwa watu wengine,
It will overflow to the whole world.
itakwenda kwa watu wengine dunia nzima.
What is the goodness of God?
Je, wema wa Mungu ni nini?
Hello? The goodness of God,
Wema wa Mungu
which will overflow to other people,
ambao utafurika na kutawanyika kwenda kwa watu wengine, ni kuwaambia kuhusu Yesu,
is telling them about Jesus. It's welcoming them into the flock.
ni kualika katika kundi, na Mungu atakuwa pamoja na wewe.
And God will be with you. Hello? The Holy Spirit will be with you,
Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe
proving
kuthibitisha lile ambalo unalisema kwa miujiza na ishara.
what you are saying by miracles and wonders. Hallelujah! Now if you want to be one of people who belong to the flock of the Lord Jesus Christ, I'm about to finish now.
Sasa tunakaribia kumaliza sasa.
If you want to be among them,
Kama unataka kuwa ni mmojawapo wa wanakundi wa Yesu Kristo,
or maybe you were among the flock of the Lord Jesus Christ,
au pengine wewe zamani ulikuwa ni mmoja wa wanakundi wa Yesu Kristo,
but as a lost sheep,
lakini kama kondoo aliyepotea
you went away from the flock.
ukawa umeondoka kwenye kundi, njoo rudi.
Come back. And please, you can receive Jesus right now
Na tafadhali unaweza kumpokea Yesu sasa hivi kwa kufuata maombi haya rahisi.
by following this simple prayer. Say, Lord Jesus, I need you.
Sema, Bwana Yesu, ninakuhitaji.
I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, samehe dhambi zangu zote.
Forgive me. Forgive all my sins. Write my name into the book of life.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
From today on, I dedicate myself to serving you.
Kuanzia leo na kuendelea, najitoa kwako kukutumikia wewe.
Help me, Jesus, to be able to follow you everywhere.
Nisaidie Yesu niweze kukufuata wewe kila mahali.
Let me be able to hear you.
Nisaidie niweze kukusikia.
Let me be able to serve you.
Naomba uniwezeshe niweze kukutumikia.
In Jesus' name, I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Amen.
And therefore, after this short prayer,
Na kwa hiyo baada ya maombi haya mafupi,
now you belong to the flock.
sasa wewe ni uko katika kundi.
Hallelujah. Amen. May God bless you.
Mungu akubariki.
Oh. Yes, after that, if there is any person who needs.